Alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza, kuna madai kwamba ametumiwa goons pamoja na askari wameweza kutupatia gas nini, hivyo watakuwa kutupatia kumekuwaje kweli?
Asante sana. Majina naitwa Kinyongo Misheke, na leo ni siku ya huzuni sana. Nilikuwa kushukuru Mungu kanisani PCEA Kariobangi North, kwa sababu juzi tulikuwa na elections na tuliomba Mungu atupe ushindi na akatupea.
Ndio. Ndio.
So leo tulikuwa tunaenda kutoa shukrani pale kanisani. Tulimuita kiongozi wetu ambaye ni Rigathi Gachagua, deputy ambayo ni Senator Cleophas Malala na Kingpin wa hapa Nairobi anaitwa James Mwangi Gakuya ambaye pia ni MP wa pale. Tukawaita pale tukaenda kutoa ile shukrani. But unfortunately kukatokea vijana pale kanisani.
Ndio.
Walikuwa wametumwa kwa sababu tumeshika kijana mmoja akatuambia walikuwa wametumwa na Sakaja na walikuwa na ile security ya askari. Askari hawakuwa wanauza. Askari wakarusha tear gas ndani ya kanisa, watoto wakaumia, na for now tuko mmoja ndio tumeconfirm ameweza kutuacha, lakini mwingine naye kijana mmoja ameenda na gunshot wounds. So mimi ile kitu na kwanza nitaambia William Samoei Ruto, ile jambo umefanya leo imetukumbusha ile story ya Kiambaa Church AIC mahali ulichomea watu.
Ukisema William Ruto anahusikaje vipi?
William Ruto is the commander in chief of armed forces. Yeye mwenyewe kama kiongozi wa nchi na ambaye ni amri jeshi mkuu, au maaskari angeamuru through OCS, through National Intelligence Service, through DCI, angeamuru hiyo jambo ingetendeka. Number 2, hadi for now, saa hii ninaelekea saa 11 ama saa hii ni saa inaendelea saa 12 actually. Saa hii hatujaona Inspector General wa polisi, hatujaona OCS wa Buruburu, hatujaona anyone wa Security Council hapa Nairobi akikashifu hiyo jambo. Lakini wenye tumeshika wakiongozwa na Absalom wameweza kusema na wengine wanaongea saa hii ati wanasema hiyo ni sijui ni kipindi ingine ati imetengenezwa. Mimi nawaambia viongozi wetu, mwache upuzi. Hakuna mtu ama hakuna, nyinyi ndio mnakuwa na bunduki. Sisi kama opposition hatuna bunduki. Bunduki ni zetu. Sisi hatuna tear gas. Kama hiyo mnasema ni kipindi ya kutengenezwa, nani basi alikuwa na nani alikuwa na bunduki? Number 2, kama ilikuwa ni opposition ilikuwa imetengeneza ikawa kipindi, nani au alikuwa na shoot na wameshika wangapi? So serikali ya William Samoei Ruto tunajua inajua kuruka mambo, na ndio nawaambia William Samoei Ruto, tumedeclare pale Kariobangi, whether it comes in or out, hao watu by kesho tukue tumejua ni akina nani. Na Absalom Odhiambo MC wa Korogocho ashikwe kwa sababu hao ni vijana ambao alikuwa ametoka pale Korogocho wale. Na mimi nauliza huyu MCA hivi, wache upuzi bwana MCA, mkiwa na Sakaja au vijana mlikuwa mnatuma hapo mnapea mia mia, badala ya kuwafuatia kazi nyinyi mnaenda kutafuta goons patie kazi. Lakini naambia watu wa Nairobi hivi, a time is coming, 2027 is coming. Hiyo magoon lazima tuwatoe na lazima tukue na kiongozi wetu ambaye ni James Mwangi Gakuya.
Unaweza sema kwamba umeona kwamba DCP ama hamkuweza viongozi ambao mlikuwa mnasupport kama Malava mkashindwa, kama Mbeere mkashindwa. Inaweza kuwa kwamba ukisema ni stage manage, nyinyi mnatafuta sympathy, mpoteze hiyo maneno.
Well, hatukushindwa Malava, hatukushindwa Mbeere North. What happened? Tuliona kitu inaitwa state sponsored rigging. Na tunajua hiyo ni story ya William Samoei Ruto. Pale Kariobangi North. Na mimi nashangaa sana. Hao watu wanasema tulishindwa Mbeere North. Wako na gati ya kutuambia tulishindwa Malava. Lakini hawatuambii pale Kariobangi North tulishinda kijana wao. Kwanza huyu jamaa nilikuwa nimesahau. Esamo anaitwa Maina Njoka, Julius Maina Njoka. And shame on you Julius Joka. Wewe ni wetu wa mlima. Tulikushinda na hiyo chama yako ya UDA pale Kariobangi North. Lakini wewe saa hii hujakubali kushindwa. Na mimi namwambia Maina Njoka hivi. Badala ya kutuma goons waende wakapiga wazazi wetu kwa kanisa, waende wakasumbue watoto wetu kanisani, enda kwa koti, vile Mbeere North tuenda kwa koti. Kama unadhani tulikushinda, tunasema ni one term. Hiyo ni demokrasia yake kusema ama kusupport mahali anataka. Lakini mimi nauliza huyu jamaa hivi, wakati wazazi wetu wanauliwa ama wanapigwa, wewe uko hapo unapiga makofi. Wakati watu wa Kariobangi North, pale Kariobangi North hapo, mimi wacha watu waniite mkabila, Lakini manyumba Njoka is there eating with the Satan. So Maina Njoka, you must shame you. So kwa hiyo story wa kutuambiwa ati sisi tulishindwa. Hatukushindwa. Hii uchaguzi there is nowhere tulishindwa. Huyo jamaa wa Mbeere North ni mtu wetu, ni kijana wetu, Muthende ni wetu na hakuna mahali anaenda. So watu waache hiyo feelings. Na election hiyo kiti ilikuwa mtu mmoja. Na kama tunajua hii kiti walifanya kitu inaitwa ligi. Na tayari tunaeleka kwa koti, na hiyo Malava tunaenda kwa koti na lazima ushindi upatikane. Number 2, nimesikia watu wa UDA ama akina hii jamaa wa broad based wakisema tulishindwa. Kariobangi North tulikuwa na Maina Njoka wa UDA. Alipata hata kufikisha 1000 votes. Asemi hivyo. Pale huyu jamaa wa Narok alishinda, hakusema hivyo. Pale Kisa East hapo ni boma ya Atwoli. Kwa nini wasemi hivyo? Saa hii Atwoli akienda kuchukua basari ataenda kwa MCA ambaye ni wa DCP. Kwa nini asemi DCP ilishinda huko mara nini?
Sawa.
Kisa Ward. Kwa nini wanajaribu kusingizia Gachagua ameshindwa? Gachagua hakuwa na uchaguzi pale mbele. Mwenye alikuwa na uchaguzi ni Justin Muturi, ODA wa Mbeere North.
Lakini tunaona Gachagua alikuwa kule, tunaona Gachagua alikuwa kule.
Gachagua alienda pale kusaidia. Gachagua alikuwa ameenda kusaidia, hakukuwa na chama ya DCP Mbeere North. You get? Hakukuwa na chama ya DCP Malava. Ile mwenye alishindwa ni DAP ambaye ni wa DAP. Pale alikuwa DP ambaye ni wa Justin Muturi. So watu waache kuwekwa woga. Na watu waache hii serikali ya William Ruto iache kujiweka as if sasa imewin election ya 2027. Watu wa lazima waongee. Ile kitu mimi naongea pale ya Mbeere North ni moja. Pale Mbeere North sisi wenyewe wengine tulikuwa tuna expect hivyo, especially sisi kama watu wa DCP. You know why tulikuwa tuna expect hivyo? Kwa sababu the candidate wa Kalish sisi tulikuwa tunampenda sana, lakini ambao walikuwa na nyinyi mliona ama watu waliona Mbeere North watu wakienda polling station ya Matope. Hii ni constituency ama hii ni constituency ambayo Justin Muturi alikuwa MP miaka 5. Amekuwa Speaker of National Assembly miaka 10. Senator Lenny Kivuti alikuwa mbunge hapo miaka 5. Alikuwa senator miaka 5, lakini watu wa Mbeere North walikuwa na shida. Alafu na mimi kampeni yetu side yetu ya DCP na watu wa DCP munitie radhi, lazima niseme hivi. Wakati tulienda pale Mbeere North, tulienda as if tunatafuta kura ya president. Tulienda pale kusema aenda one term, sijui badala ya kuambia watu wa Mbeere North ile kitu wanataka. Watu wa Mbeere North, na niambie viongozi wetu, siku hizi watu wamekuwa sharp. Na sasa hivi watu wa Mbeere North walikuwa wanataka maendeleo, hata kama tunajua Karish bado anakuwa alishindwa, but election ya Mbeere North wacha speak volume kwa viongozi wetu wa opposition.
Tukimalizia, mtu akisema opposition imejipanga, United Democratic Coalition, ni ukweli kwa sababu hamkuelewana, nasema kuna mtafaruku, mtu anasimamishiwa hapa mara si hapa, huyu au withdraw, na kwamba 2027 mkiendelea mfumo, umeona kwamba mkilamba sakafu.
2027 ndio naambia watu wa UDA na broad based, muache kutuambia sijui nini. Wacha nikwambie my friend, hii opposition tumeingia hii opposition iko kila mahali. Mount Kenya tuko na 6 million votes intact ama 8 million votes intact ambazo tunaambia viongozi waende wajipange tuwapee. Ukienda pale side ya Waluhya, Waluhya tuko na George Natembeya. Na niambia kwanza viongozi, hii serikali ya William Samoei, tafadhalini msijaribu kupuuza George Natembeya. Huyu ni incoming Deputy President of the Republic of Kenya. Period. Hiyo ni period. Hiyo haina kitu ingine. Hiyo hakuna mahali kwingine tunakuja kusimama ati kusema ati nini. Hiyo ni reserved kwa George Natembeya. Na niambie kiongozi wa hiyo chama ya DAP ambaye ni Eugene Wamalwa. Pia wewe uko tested na Waluhya. Walikupea chance kama mbunge wa support. Tukakupea CS. Ulikuwa assistant minister, minister. Waluhya bado hawaja feel ile side yako. Saa hii sisi kama watu wa mlima, ule mtu tunafaa tusaidiane naye ni George Natembeya. Period. Huyo ndio tunakaa naye. Lakini mkileta huyu jamaa anaitwa Eugene Wamalwa, tafadhali mtuache kabisa completely. Huyu jamaa tushamjaribu na Uhuru Kenyatta alitushinda. Hata ukiangalia ministry yake ilimshinda. Lakini George Natembeya tunaona vile amefanya kazi yake pale Trans Nzoia. Huyu ni mtu ako na ishara. Ya mwisho, George Natembeya alifanya kazi kwetu kama wa Kenya, kuna ile kazi alifanya Rift Valley na alifanya kama personal assistant wa John Njoroge Michuki. Hiyo ni qualification tosha.
Sisi kama watu wa mlima tuko na confidence na yeye. Na ya mwisho, Waluhya tushafanya kazi na wao, wamekuwa deputy wetu Adam Mwai Kibaki, tukawapea kijana wa Marwa na tukawapea Moody Award. Tumefanya kazi na wao, hawana shida na sisi, ni marafiki wetu. So hapa kwa kuambiwa tujajipanga, my friend, Waluhya wako kwa United Opposition, Wakisii wako United Opposition, ukienda Northeastern wako United Opposition. Mahali tu William Samoei Ruto anapata support 40% ni Rift Valley, hao wengine 60% hawajajipanga. Ukienda Nyanza, William Samoei Ruto ako 40%. So mimi hata naambia hao jamaa sasa wa Nyanza, our good friend from Nyanza, mkaeni hapo, msitoke broad based for now. Tulieni broad based, watu wa Nyanza, akina Sifuna, akina Babu Owino. Babu Owino tunakuja kumpea senator hapa Nairobi. Babu Owino, Babu Owino tunampea senator.
Amesema governor, si senator. Wewe ndio umesema mama.
Unajua hapa hakuna kura ya Nairobi. Na leo tumeongea hiyo story pale Kariobangi North. Nairobi tuna women governor ni James Mwangi Gakuya. James Mwangi Gakuya. Deputy wa James Mwangi Gakuya na wamesikizana na Kalonzo Musyoka ni kutoka Luhyaland. Kwa sababu wao walituonyesha pale Kiza One wako na confidence kufanya kazi na sisi. Na hii Nairobi watu wanajua completely hii ni yetu. Hii ni shamba yetu pale kwetu Mount Kenya mashamba ziliza. So senator
Wacha nikukukatiza kidogo. Uone kama ni siasa za ukabila.
si kukabila, unajua democracy,
Because na Nairobi iko na watu wengi kusema hivi.
democracy tunasema hivi kwa demokrasia. Demokrasia kwa Kiswahili, what is democracy? Kwa Kiswahili ni wengi wape. Na kwa sababu mimi nikienda pale Kisumu, mimi kama Kikuyu siwezi petiwa kura kwa sababu hakuna Wakikuyu pale Kisumu wengi watapatia kabila ya Wajaluo. So hapa Nairobi kabila ambayo ni kubwa ni Kikuyu number 1, number 2 ni Waluhya. So number 1 na number 2 wakitengeneza serikali iko makosa gani? So tunaambia number 3 ni Wajaluo. So tunaambia Mheshimiwa James Gakuya ndiye governor yetu 2027, governor, deputy governor tuko na haja sana na Mluhya. Senator tunapea Dr. Babu Owino. Huyo ndio tunapea nini? Hiyo kizungu yake apeleke pale Senate. Women rep exclusively kwa petu Mount Kenya. Mount Kenya ni kubwa, tunaweza chukua Ukambani, tunaweza, lakini exclusively watu wa Mount Kenya.
Na mnaocha wapi Sifuna sasa?
Sifuna hii mambo yake kuumba yumba mingi, tunajua Sifuna kazi yake anafanyia kazi State House, anafanya State House usiku, anakuja kuleta hapa ujinga mchana. Aniambia Sifuna, sisi si wajinga, na hiyo klasi ya kubeba tu kama wajinga hiyo imetoka. So bwana Sifuna, wewe enda huko Kabuchai ukatafuta kiti yako ya MP. Hiyo ujinga uko nayo hapa, hiyo exclusively tusha kuona. Kama Sifuna yeye mwenyewe anaaminia hapa, tulikuwa tunasupport huyu jamaa, tulikuwa tunaona yes, he is brilliant, ako na usemi maana anafanya, lakini huyu jamaa huwa wanatembea na kina nani wa Moshomba, sijui na kina nani. So yeye bwana Sifuna, tafadhali excuse us, enda ukatafuta kiti Kabuchai. Huyu jamaa wewe mwenyewe Nairobi imekuliwa na Johnson Sakaja. Wewe kama senator haujaipeleka hata motion moja ya vote of no confidence. Wewe mwenyewe umekalia hapo. Wakati Sakaja alikuwa na impeachiwa, ameimpeachiwa na ma MCAs, lakini Sifuna hakuna mahali aliingilia. Sifuna tu alikuwa amekalia kitako. Yeye anaongea, anaamuka tu kwenda Citizen. Sisi hatukukuajiri kwenda Citizen, tulikutafuta uende Senate. Kazi yako ni Senate. Huyu jamaa anatuudhi. Tulikuwa tunaona kama jamaa brilliant, lakini huyu jamaa tumekuja kurealize ni yule mtu anatupanguza machozi na pilipili. Hauwezi niambia ati MCA hapa Lower Savannah yeye ndiye ako anaona kazi ifanywe. Sakaja anafanya nini? Wakati Sakaja anakula mimi tunasikia ati ananunua manyumba huko nje. Sakaja ako wapi? I mean, Sifuna ako wapi? Huyu ni mtu wa kwanza ambaye angefaa kufanya kazi ya senator. Kazi ya senator inafaa ifanywe na mtu ako sharp, anajua mambo. Na hii mambo ya kuweka hawa jamaa kama wa Shenzi, Sifuna. Wewe kazi yako ni senate. Sijui wapi, one term, one term, lakini usiku State House. Stupid. Huyu jamaa hata usiniambie mambo yake.
Asante sana. Hii imekuwa CMN Media.
So ya mwisho, kwani unamaliza?
Sawa.